Pasi. We pasi. We pasi. Hivyo ina maana hujui kama leo zamu yako ya usafi chooni?
Mimi nimeamka salama, namshukuru Mungu. Sijui wewe umeamkaje, kwa sababu jana uliniambia unajisikia vibaya, ulienda hospitali.
Nakwambia zamu yako ya usafi chooni, unielewi?
Ah, maskini ya Mungu, kwa amekukuta una tatizo gani?
Hivi wewe, kwa sababu tunakaa kwenye nyumba za Kiswahili basi na tupate ma UTI. Kwani usafi tu unashindwa kufanya usafi wa chooni wewe?
Maskini ya Mungu, typhoid, pole. Kwa hiyo amekuandikia sindano au amekuandikia vidonge?
Yaani wewe siku ndakunywea mnazi nikutandike makofi wewe.
Hilo sasa ndo jambo la msingi.
Hivi unajua kwamba naitwa Zubeda, siku ndakubebeda wewe.
Ah, sasa hiyo hospitali ndo tabia yao. Bora ungeenda hospitali ya serikali wangekuandikia vidonge, au wanapela ndo bado amekuandikia bisindano. Ah, unataka nikukopeshe hela ubebe shilingi 2000? Sawa, nakupa, ila kesho urudishie, mimi sipendi matatizo.
Yaani laiti ungekuwa ndugu yangu, ningekutoa kafara nipate utajiri.
Ehe, jambo la msingi sana hapo. Zube, afue Zube, usifikiri na kuogopa, siku takukanyaga wewe. Nikopeshe, nikopeshe, nikopeshe hela ubebe. Wewe unafikiri ingekuwa hela zinakopeshwa kirahisi? Tafuta zako, mimi naugua najua kwa sababu ya kuuza mahindi kukopesha wewe kiboya boya tu.
Mama kulala na mume wa mtu mpaka sasa hivi sio? Mume wangu yuko wapi? Nakuuliza wewe, mume wangu yuko wapi?
Usiku ule ule uliposema aje alale na mimi, aliondoka.
Hivi Stamili, kichwa chako kinafanya kazi vizuri? Yaani mimi nimekwambia mchukue mume wangu uje kulala naye chumbani kwako. Sasa hivi unaniambia mume wangu aliondoka. Mtu mwenyewe alikuwa amelewa. Hivi una shida gani kwenye kichwa chako wewe? Sasa nitakachokwambia, namhitaji Method humu ndani. Utajua mwenyewe utaenda kumtoa wapi.
Sasa dada, mji huu mimi ni mgeni, nitampatia wapi shemeji?
Wewe ni maskini. Na kazi ya maskini ni kufanya kazi aliopewa na bosi wake. Usiniulize utamtoa wapi Method. Ninachokitaka ni Method kuwa humu ndani.
Ila dada, mimi sio maskini wala sio kapuku kama unavyofikiria, ila mimi ni binti ninayejitafutia ili mwanangu aweze kupata.
How dare you? Unanijibu hivyo kama nani? Eh? Ndani ya nyumba yangu umeota mapembe sio? Labda mimi kama sio mke wa Method. Labda mimi kama sio Suzi. Haya, amka. Amka! Naongea bado kwenye kitanda changu. Toka ndani kwangu Samili. Ninavyoenda sebeni na kutoka, nikirudi nikute humu ndani kwangu haupo.
Unajua nini baby? Nafurahi sana kuwa na mimi usiku wako wa jana hapa.
Nimefurahi pia mpenzi wangu. Naomba nikwambie kitu mpenzi.
Niambie baby. Masikio yangu yapo tayari kusikiliza chochote utakachoniambia. Na moyo wangu upo tayari kupokea utakachoniambia, ili mradi tu kisiwe cha kuniumiza.
Sawa. Ana, naomba unisamehe sana kwa kuwa mbali na wewe pamoja na mtoto wangu. Najua nimekuumiza kwa kiasi kikubwa sana, lakini huu ndo wakati wa kusahau yale yote machungu na changamoto zote ambazo umezipitia, kwa sababu nimejitambua na ninajua Mimi ni nani kwako? Mimi ni mwanaume wako na ni baba wa mtoto wako. Na pia niko tayari kuyafanya yale yote ninayotakiwa kuyafanya kwenye familia yangu. Hivyo basi, hata mtoto wetu tafanya mpango tumtoe kijijini aje huku mjini, tufanye taratibu za shule, lakini pia na mahitaji yote muhimu ya hapa nyumbani, kodi na kila kitu.
Method, uko wapi? Uko wapi mume wangu? Pokea simu zangu.
Unajua binadamu hukosea, na kukosea huko huko kunafanya mtu anabadilika. Na mimi naelewa wewe ni binadamu, umekosea na umebadilika. Nipo tayari kuwa na wewe, imradi tu naomba usiniweke tena mbali kama mwanzo.
Siwezi mamangu. Na nikwambie tu kitu kimoja, wewe ni mwanamke unanipatia furaha sana. Hujui tu ni nini napitia kwenye ndoa yangu. Nakupenda sana.
Nakupenda baby.
Halo.
Za asubuhi hivi.
Salama tu, unaona pamekucha.
Salama tu, mzima.
Wifi yangu, habari yako?
Method hajalala nyumbani.
Unasemaje?
Ndiyo.
Yaani ni kwa nini hajalala nyumbani? Hiyo tabia ameanza lini kutokulala nyumbani? Hivi anaanzaje kulala nje ya nyumba yake?
Toka jana na nampigia simu zangu hata apokei.
Hebu subiri nakupigia.
Aya.
Upokee simu? Utapokea leo. Hivi anaanzaje kulala nje ya nyumba yake? Ah, message ananitafuta. Kuna lao nitafuta. Unalala nje ya nyumba yako?
Uko wapi mwenyewe? Hivi.
Yaani Suzi, mimi mwenyewe nampigia hapokei simu. Hapokei simu zangu kabisa.
Unaona?
Najiuliza mimi atakuwa amelala wapi? Yaani wapi? Nakuja. Nakuja sasa hivi.
Ah, sawa, karibu.
Kwanza nilivyokuwa pambe shoga yangu iko kijola kwanza. Nataka nikakitengeneze nikakidesign. Si unanielewa?
Yaani shoga yangu kama unavyoniona nilivyo taradadi. Shughuli tunayo, shughuli tunatamba nayo. Udugu nipo uwanjani na kubandika tu, sio shida zangu, afu sina mbambamba Mrs. Kanji OG. Yaani nitakapoingia kati pale, watu wote mnaniangalia mimi. Chawa mpo nyuma wakina nyie. Si unanielewa? Sina mbambamba, sio shida zangu Mrs. Kanji OG. Upo. Ngoja nakupigia shoga yangu baadaye. Baba huyo.
Nifanyie mpango wa chakula nile, alafu nikimaliza nile.
Mume wangu leo hata sijapika. Sijapika mwenzako, nimekuja kualikwa shughuli tunayo, shughuli natamba nayo. Shoga yangu Zubeda si unamjua? Ana jambo lake kesho kutwa. Kanialika shughuli kijola 15,000 nakwambia. Kwa hiyo ile shughuli ile nimeibeba hapa nginja nginja. Si unanielewa mume wangu? Nikasema nini, sitaki aibu kutangaza kwa majirani kwamba Mrs. Kanji kashindwa kununua kijola cha 15,000. Hivi kweli mume wangu tutangazwe mimi na yeye wote ajisikiaje? Kwa hapo ninavyokuambia shughuli ninayo, shughuli natamba nayo, tuko juu juu kama ndege la Obama.
Kwa hiyo ndani hakujapikwa.
Mume wangu shughuli ni watu na ukialikwa alikika mume wangu. Nakwambia kwanza yule shoga yangu ziada kwenye shughuli yangu si alikuja na alicheza, alipanda mpaka juu ya maspika. Na kijola chake kilivyopambe nikose kununua tena 15,000 tu nikufedheshe kwa majirani mume wangu mimi Mrs. Kanji. Kisa na mkasa.
Kwa hiyo ile hela ambayo nimekuachia ya chakula wewe umeenda kununua sare kwa ajili ya kuwanufaisha tu marafiki zako. Tunakaa njaa humu ndani kwa sababu tu ya shughuli zako, si ndio? Na uko sawa kabisa, yaani unajua uko sawa kabisa.
We mume wangu, yani mume wangu nakwambia shughuli ilivyopambe vile afu nasemaje kweli mume wangu?
Unazungumzia kusema, unazungumzia ndani kwangu. Yaani unazungumzia mambo ya kusema ndani kwangu. Kimwaju, kwani Kimwaju una matatizo gani? Kichwani mwako kumejaa kitu gani? Wewe jana mimi jana nilikwambiaje? Jana nilikwambiaje? Jana nilikwambiaje? Nilikwambiaje jana? Jana nilikwambiaje? Si jana tumetoka kukataza. Si jana. Ushasahau. Umesahau. Sawa. Wewe nadhani sasa unataka kunijua upande wangu wa pili. Inawezekana wewe bado hujajua rangi yangu ni gani. Sasa sikiliza. Oa, mimi mwenye miausho kinoma noma. Yaani mimi miausho kinoma noma. Ustaarabu unaigiza tu kutokana na hali ya maisha. Lakini ni miausho hujawahi kuona. Hakuna wewe. Kimya. Kimya. Mwanaume anapoongea kimya. Sikiliza. Nimekukataza kuhusu mambo ya sherehe zako, vigodoro, vijola, sijui marafiki, bado unisikii. Bado unisikii. Hivi unajua nguvu unazopoteza? Ngozi nzuri, unapendeza, unavaa, unanukia kwa gharama zangu, unakuja unadharau. Safi. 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 Mwisho siku nyinyi ndio mnasababisha watu waonekane wapumbavu kwa sababu ya wanawake kama nyinyi. Nikikupiga nikikuua, dunia nzima itanicheka. Safi, safi,